Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku yetu ya leo hii tukiwa katika hali ya uzima na salama. Tunashukuru ofisi yetu ya Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwa kutujalia au kutufikiria wafanyakazi wake wakaweza kutupatia nafasi hizi ambazo kwa kweli ni nafasi ambazo ni adhimu sana, na sisi wenyewe hatukutarajia kwamba tungezifanikiwa kuzipata nafasi hizi. Nafasi hizi zimepatikana kutokana na jitihada kubwa inayoonyeshwa na ofisi viongozi wetu wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana katika kujali na katika kujali mchango wa watumishi wake, ikiwa kama ni motisha ili kuendeleza shughuli za kamisheni ili ziweze kufanikiwa kutoka tulipo ziweze kwenda mbali zaidi. Leo hii tuko hapa, tumebahatika, mimi pamoja na wenzangu tumebahatika kupata nafasi ya kwenda katika nchini Saudi Arabia kwa ajili ya safari ya Umra. Tunatarajia kuondoka usiku huu kama mnavyoona hapa, lakini haya yote yasingeweza kutokea kama si uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini na jitihada ya viongozi wetu, katibu mtendaji wetu mkuu Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana Sheikh Abdallah Talib amejali na ametupa kitu ambacho kwa kweli ni zawadi kwetu ambayo hatutaweza kuisahau maisha yetu yote, kwa sababu ni jambo ambalo kwanza limekuja hafla, lakini kwa yote kwa yote tunasema kwamba tunamshukuru sana sana. Hatuna maneno kiasi yanayotosheleza kuweza kumshukuru katibu, lakini kuishukuru Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwa nafasi hii adhimu waliotupatia. Na tunaona kwamba nafasi hii basi itakuwa ni chachu, pengine inshallah mwakani basi tuweze kujitayarisha kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada yenyewe hasa ya hija. Vile vile tunachukua nafasi hii kuwashukuru sana wafanyakazi wenzetu wote wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Hii nafasi tuliyoipata kwa kweli sisi imekuwa kama ni bahati tu kwetu, lakini matendo au utekelezaji wa kazi zetu zote tusingeweza kuambiwa sisi tumefanya vizuri isipokuwa kunatokana na mashirikiano ya wenzetu wote. Sisi tunaomba kwamba mwakani au na mwaka wa mwakani na miaka mingine inayokuja nafasi hizi ziweze kupatikana na wenzetu wengine wengi waweze kuweza kupata nafasi hii. Isiwe ni imekuja mara moja alafu baadaye hilo zoezi likazimika, basi liweze kuwa zoezi endelevu. Na nitoe wito kwa wafanyakazi waendeleze juhudi, waendeleze mashirikiano, na sisi huko tunakokwenda tutawaombea inshallah wote waweze kubahatika nao kupata kuhudhuria katika nafasi hizi. Na mwisho kabisa tunasema kwamba tunashukuru kwa serikali zetu zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa jitihada inazoonyesha katika usimamizi huu wa mambo ya dini, na hususan safari za hija zimeboreka sana, na kwa mwaka huu hatukusikia malalamiko yoyote kutoka kwa mahujaji. Yale mambo madogo madogo yaliyotokezea ni masuala ya kibinadamu ambayo hayakuweza kuepukika. Kwa hiyo zaidi ni kushukuru na kuahidi kwamba sisi tunakwenda huko, lakini tunakwenda kutekeleza lile hasa tulilolikusudia, na tunaahidi kwamba tutawaombea wenzetu basi nao walioko huku tulioacha, pamoja na kuiombea nchi yetu katika kuendelea kuishi katika amani na utulivu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jina langu naitwa Salma Omar Ali, ni mfanyakazi wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana Pemba. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia neema hii ya safari ya Umra. Kisha nawashukuru viongozi wangu wa taasisi ya Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, akiwa msimamizi wa taasisi hii, katibu mtendaji Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana Sheikh Abdullah Talib. Kwa kweli tunashukuru kwa kupata fursa hii kunichagua kuwa mfanyakazi bora pamoja na kunizawadia safari ya Umra. Kwa Nawashukuru viongozi wote wa taasisi yetu ya Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, wakiwemo wakurugenzi pamoja na wafanyakazi wenzangu ambao pia kwa mashirikiano yao ndio sababu ya kuweza kufikia kupata zawadi hii na kupata neema hii ya safari ya kwenda Maka kwa ajili ya ibada ya Umra. Kwa kweli imani yangu ni kwamba taasisi yetu ya Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana inathamini juhudi za wafanyakazi, na hii ni mara ya mwanzo kutoa zawadi hizi, hivyo tuna matumaini kwamba zawadi hizi zitaendelea na vile vile ni motisha kwa wafanyakazi kuweza kufanya kazi kwa juhudi, kwa mashirikiano, kwa bidii, kwa pamoja na kwa kufanya kazi kwa kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawashukuru wote, asante sana.